Mtazamaji, habari mbaya tena kwa chama cha upinzani Chadema. Mgogoro wa kisheria unaohusisha bodi ya wadhamini ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema na katibu mkuu wake umechukua sura mpya leo baada ya mahakama tena kutuma pigo kubwa kwa kuahirisha usikilizwaji wa maombi ya kuondoa amri ya kukizuia chama hicho kufanya shughuli za kisiasa. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe kabla nikujuze zaidi kuhusiana na taarifa hii. Mtazamaji, kesi hiyo imefikishwa mahakamani hapo na Said Issa Mohamed aliyekuwa naibu mwenyekiti wa Chadema Zanzibari katika kesi ambayo tayari imeibua hisia za kisiasa. Mgogoro huo unatokana na amri ya mahakama iliyotolewa mapema mwakani iliyowazuia viongozi wa Chadema kujihusisha na shughuli za chama na kutumia rasilimali za chama kwa namna yoyote ile. Kizuizi hicho ambacho bado kinatumika kimezua mjadala mkali ndani na nje ya ukumbi wa mahakama kwa wanachama na wafuasi wa chama hicho cha Chadema. Agizo hilo limezua sintofahamu kubwa kuhusu uhalali wa shughuli za kisiasa na uwezo wa uongozi wao kufanya kazi kwa ufanisi.
Zao.
Agizo hilo lililotolewa kufuatia hatua za kisheria zilizochukuliwa na Said Issa Mohamed ambaye amepinga maamuzi ya ndani ya chama cha Chadema na shughuli za uongozi. Kutokana na hali hiyo, mahakama ilipiga marufuku chama hicho kufanya shughuli zozote za kampeni za kiutendaji au kisiasa, jambo ambalo lilivuruga mara moja uwepo wa Chadema kwenye jukwaa la siasa za kitaifa. Waangalizi wanaona kuwa uamuzi kama huo ni nadra katika historia ya vyama vingi vya siasa nchini Tanzania na unawakilisha mtihani mkubwa wa mipaka kati ya mamlaka ya mahakama na uhuru wa kisiasa. Kwa mujibu wa kumbukumbu za mahakama, vikwazo hivyo vimeathiri sio tu mikutano ya hadhara na mikutano, lakini pia kazi za ndani za utawala wa chama hicho, ikiwa ni pamoja na matumizi ya mali na fedha za chama. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kuwa jambo hilo limesababisha chama hicho kuwa katika hali ya ulemavu wa kisiasa, kushindwa kuwakusanya wanachama au kufanya maandalizi ya kimkakati kwa chaguzi zijazo. Katika matukio ya hivi punde, timu ya wanasheria wa Chadema iliwasilisha maombi rasmi ya kutaka mahakama ifute uamuzi huo. Walisema kuwa uamuzi wa kuweka zuio hilo ulikiuka haki ya kikatiba ya kushiriki katika shughuli za kisiasa, haki walioeleza kuwa ni msingi wa demokrasia nchini. Aidha, walieleza kuwa wakati amri hiyo inatolewa, upande huo haukuwa na uwakilishi wa kisheria mahakamani kwa sababu wakili wao Jebra Kambole alijitoa katika kesi hiyo muda mfupi kabla ya kusikilizwa. Mawakili wa chama hicho walishikilia kuwa kukosekana kwa uwakilishi kuna maanisha wateja wao walinyimwa haki ya kusikilizwa, jambo ambalo walidai kuwa ni kinyume na kanuni za haki na usawa mbele ya sheria humu nchini. Walidai kuwa hali hiyo ni sababu ya kuweka kando agizo hilo, kwani inadhoofisha utaratibu na kuathiri haki za wateja wao kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Upande pinzani ulikataa hoja hizo, ukisisitiza kuwa viongozi wa Chadema hawakunyimwa haki ya kusikilizwa, bali wao wenyewe wameshindwa kufuatilia kwa makini. Walishikilia kwa kukosekana kwa wakili ya kuondoi mhusika katika jukumu la kufuatilia kesi na kuhakikisha ushiriki ufaao katika usikilizwaji. Kwa maoni yao, mahakama ilitenda ipasavyo kwa kuzingatia mazingira wakati amri hiyo ilipotolewa. Majibu haya yamezidisha mzozo huo, huku pande zote mbili zikisimama kidete na msimamo yao ya kisheria. Wahojiwa wanahoji kuwa sheria lazima itumike kwa usawa na kwamba wahusika wa kisiasa waweze kukwepa maamuzi ya mahakama kwa kuelekeza uangalizi wa kiutaratibu ambao wao wenyewe waliruhusu kutokea. Uamuzi ujao wa iwapo zuio hilo litaendelea kuwapo unasubiria kwa karibu si tu na uongozi wa Chadema bali pia waangalizi wa kisiasa, watetezi wa haki za binadamu na wananchi wa kawaida wanaojali mustakabali wa uhuru wa kisiasa nchini Tanzania. Wachambuzi wanaeleza kuwa uamuzi huo unaweza kuweka kielelezo muhimu cha jinsi mahakama inaweza kufikia kikomo utendakazi wa vyama vya kisiasa. Kesi hiyo pia imechochea mijadala kuhusu uwiano kati ya kutekeleza uwajibikaji wa kisheria ndani ya mashirika ya kisiasa na kulinda nafasi ya kidemokrasia ambamo wanafanya kazi. Kwa Chadema, dau ni kubwa, matokeo yatarejesha uwezo wao wa kufanya kazi kwa uhuru au kuongeza muda wa ukimya wa kisiasa ambao unaweza kudhoofisha mikakati yao kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Iwapo mahakama itaegemea upande wa Chadema na kuondoa zuio hilo, chama hicho kitaweza kurejea katika shughuli za kawaida za kisiasa, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wafuasi na kushiriki katika mjadala mpana wa kisiasa. Uamuzi kama huo ungesherehekewa na wanachama wa chama cha Chadema na unaweza kurudisha kasi yake ya kisiasa.
Uamuzi kama huo.
Hata hivyo, iwapo mahakama itaidhinisha amri hiyo, maisha ya Chadema ndani na ya umma yatabaki kuwa na vikwazo na hivyo kusababisha uharibifu wa kudumu kwa uwezo wake wa kiutendaji. Wachambuzi wa masuala ya Kisiasa wanapendekeza kwamba hii inaweza kulazimisha chama kutafuta mikakati mbadala ya kujinusuru katika mazingira magumu au hata kurekebisha mtazamo wake wa kisiasa za uchaguzi katika miaka ijayo. Kwa miaka mingi, Chadema imekabiliwa na msururu wa changamoto za kisiasa na kisheria ambazo zimejaribu uimara wake kama nguvu kuu ya upinzani nchini Tanzania. Kuanzia vizuizi vya mkutano ya hadhara hadi kukamatwa kwa viongozi wakuu, chama hicho mara nyingi kimekuwa kikifanya kazi chini ya uangalizi mkali kutoka kwa taasisi za serikali. Wafuasi wanahoji kuwa shinikizo hizi ni sehemu ya muundo mpana unaolenga kupunguza nafasi ya upinzani, huku wakosoaji wakidai kuwa chama hicho wakati fulani kimejiletea kumradhi matatizo ya kisheria kupitia mizozo ya ndani na maamuzi yenye utata. Kwa hivyo vita vya sasa vya mahakama vinaonekana na wengi kama sehemu ya mapambano haya yanayoendelea kati ya chama kikubwa zaidi cha upinzani nchini Tanzania na mfumo wa kisheria na kisiasa ndani yake. Kwa Chadema, matokeo yanaweza ama kuashiria fursa mpya ya kuimarisha misingi yake ya kisiasa au kuashiria mwanzo wa kipindi kirefu zaidi na ushawishi mdogo. Kwa vyovyote vile, uamuzi huo unaweza kuwa na matokeo ya kudumu na kuathiri sio tu mustakabali wa karibu wa chama cha Chadema bali pia mazingira mapana ya ushindani wa kisiasa nchini Tanzania. Wakati taratibu za kisheria zikielekea kwenye uamuzi wa maamuzi, waangalizi wengi wanaiona kesi hiyo sio tu kama suala kati ya Chadema na afisa wa zamani wa chama, lakini kama kipimo muhimu cha dhamira ya Tanzania katika misingi ya demokrasia ya vyama vingi. Kizuizi cha shughuli za kisiasa za chama tayari kimetumika kama ukumbusho wa jinsi vyombo vya kisheria vinaweza kuunda uwanja wa kisiasa. Kwa wengine, inazua swali la kama hatua hizo za mahakama ni chombo mwafaka cha kusuluhisha mizozo ya kisiasa ya ndani. Katika siku zijazo, mahakama inapojitayarisha kutoa uamuzi wake kuhusiana na kesi hiyo, matarajio yanaendelea na yataendelea kuongezeka. Wafuasi wa Chadema, watetezi wa haki za binadamu, wapinzani wa kisiasa na wapiga kura wa kawaida wote watakuwa wakifuatilia kwa makini, wakifahamu kwamba uamuzi huo utaleta misukosuko katika nyanja ya kisiasa. Iwapo matokeo yatasherehekewa kama ushindi wa uhuru wa kisiasa au kukubalika kama kizuizi halali, bila shaka yataunda sauti ya mazungumzo ya kisiasa ya Tanzania katika miezi na miaka ijayo. Kwa njia hii, kile kilichoanza kama mzozo kati ya chama cha kisiasa na afisa wa zamani kimebadilika na kuwa wakati wa kihistoria ambayo inaweza kukumbukwa kama sura inayobainisha katika safari ya kidemokrasia ya taifa. Mtazamaji, ningependa kusikia maoni yako kuhusiana na ripoti ama taarifa hizi zetu ambazo zinachipuka sasa hivi na kutrend katika mitandao ya kijamii kutoka mahakamani na chama cha Chadema. Vilevile na kuomba kwa moyo mkunjufu na wa dhati, bonyeza alama ya like na ubonyeze neno subscribe chini ya video hii upande wa kulia na alama hiyo ya kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu na itakuwa vilevile umetusaidia kwa sana. Vilevile utakuwa wa kwanza kuwa notified au kupokea notification au ujumbe kupitia simu yako kila wakati tutakuandalia habari moto moto mpya hapa ndani ya Simulizi Media. Mtazamaji, pia bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya ambazo zinachipuka ama ni breaking news au zina trend sasa hivi katika mitandao ya kijamii.